Nimeshashiba, nimerudi kuongea na Zuchu. Na sio nimeshiba, yani hapa ndo nakula. Kwanza, Wachina leo wamenikera. Kitu walichoniletea na nilichoagiza tofauti, ngoja niwaonyeshe. Mnaona eti nimeagiza mayai online. Mayai nipikiwe mayai roast ndo nimepikiwa ndugu zangu, mnaona minyanya dada, minyanya midubwana, midubwana shika, minyanya he, minyanya kia kia, nginja nginja, ambiwa haya ndo mayai. Mayai minyanya, nakwambia bonge la nyanya, sijui wanawapikiaje waume zao. Hivyo mtanionea huruma. Basi nimerudi sasa kuongea na Bi Zuhura. Bi Zuhura, naomba unisikilize. Kwanza unatakiwa kujua masingo mama tumetosha. Njooni, njooni, njooni mnisaidie kuongea na Bi Zuhura. Bi Zuhura, naomba ujue kwamba masingo mama tumetosha. Hatutaki masingo mama waendelee kuongezeka. Mliobakia nginja nginja, kia kia, hakikisheni mnawaganda au mabwana mpaka kinaeleweka. Mkono kwa mkono mpaka peponi, mkono kwa mkono hivyo yani. Sijui mnaelewa. Masingo mama tumetosha. Shoga yangu ndo ushazalishwa. Ushazalishwa. Shoga yangu mtoto ndo huyo. Young Lion, simba mdogo. Sijui unanielewa. Utajua mwenyewe kama mapacha kama mmoja, lakini tumepata taarifa ni mmoja. Kwa hiyo sasa shoga yangu, Ng'ang'ana kwa huyo bwana. Ng'ang'ana kwa huyo bwana. Mng'ang'anie huyo bwana. Mng'ang'anie. Hivi unaelewa maana mng'ang'anie? Mng'ang'anie shoga yangu, masingomaza tumetosha. Acha ujinga, acha upumbavu. Kugombana katika maisha kawaida, kugombana katika mahusiano kawaida. Ng'ang'ana kwa huyo bwana, ng'ang'ana kwa huyo mume. Mizali amekuoa na amekuzalisha shoga yangu, usikubali kwa single mama mtoto ule peke yako. Ng'ang'ana kwa bwana Nasibu mpaka kieleweke, mpaka dakika ya mwisho.
Yaani ng'ang'ana mpaka Nasibu ajue. Kama ndio ilikuwa tabia yake kuwazalisha na kuwachezea, basi ajue kwako kagonga mwamba kisiki cha mpingo. Sijui unaelewa. Sijui unanielewa kipande hiko. Ugomvi katika maisha
ni kawaida, ugomvi katika mahusiano ni kawaida. Gombaneni, piganeni, vunjeni vikombe, yani mpaka kinanuka, mpaka majirani wanapata habari. Lakini kesho shogangu, uko nyumbani kwako na mume wako, umempikia, umefanya hivi, umefanya vile, kila kitu umeweka sawa, mambo yanaendelea. Hakuna kuachwa. Hakuna kulea mtoto peke yako, masingo mama tumetosha. Asitokee mtu, ha! Wenzio wanang'ang'ania sehemu yenye riziki, unakaa, unakomaa, unang'ang'ania. We nini wewe? Asitokee mtu kukifurugobe yoyote akatokea sijui ondo akufanyie shindi na we shindi zake. We mtoto wa Kizanzibari uziwezi shindi we. Na we tukazikubali shindi zake ukataka kuondoka, shoga yangu usishindwe na shindi yoyote. Hakuna shindi ngeni. Hakuna kigeni ambacho ataenda Simba atakuwa anapewa ambacho kwako we umpi. Mambo ni yale yale tu. Kwa hiyo shoga yangu, cha msingi ng'ang'ana, usimwache mwanaume wako kwa ajili sijui ya fulani, sijui ya fulani, sijui kurushana vijembe taarabu, sijui ni shoga yangu ng'ang'ania mpaka kiele. Hey, akitaka ongeze mke wa pili, wa tatu na wa nne, lakini wewe ndani hakuna kutoka. Ukae hapo hapo uwapokee hao wenzio watakaokuja. Kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, hakuna budi utawapokea wenzako, lakini ndani hakuna kutoka shogangu, hatutaki. We kwanza ukitoka we shangazi nitakuja nikutie makofi.